Lisha yatima, ulishwe na Allah.
شمس روحي وحي ربي، جنتي وحياة قلبي، فرحة القرآن حبي، نور دربي وأماني.
شمس روحي وحي ربي، جنتي وحياة قلبي، فرحة القرآن حبي، نور دربي وأماني.
مؤمن هذه سبيلي، أفضل الذكر دليلي، بينات محكمات حولت مجرى الزمان. مؤمن هذه سبيلي، أفضل الذكر دليلي، بينات محكمات حولت مجرى الزمان. حافظ حول صحابي لما خير الكتاب، واقتداء بابن عوف في السباق إلى الجنان.
شمس روحي وحي ربي، جنتي وحياة قلبي،
فرحة القرآن حبي، نور دربي وأماني. لا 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 لا.
Lisha yatima, ulishwe na Allah.
من إليه وجهوني وبحب علموني، شكرهم لي فيه فخر فلهم كل امتنان. من إليه وجهوني وبحب علموني، شكرهم لي فيه فخر فلهم كل امتنان. مسجد الغالي بن عوف ملتقى العمل الدؤوب، فيه رباني شيوخي وتلت وحي
Naam, Sheikh Abdul Qadir, naona alhamdulillah tumeweza kukamilisha zoezi la lisha ulishwe, zoezi la 9 hivi sasa alhamdulillah, tushukuru.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Sijui utatuambia nini kuhusu zoezi kama hili?
Nimeweza fikisha ration kwa nyumba 16, lakini zile pakiti za maziwa boksi tuliweza fikisha kwa nyumba 15.
Naam. Oh, naam.
Naam, naam, naam.
Sijui.
Katika ration alhamdulillah tuliweza pata mama ambaye alotoa tabaruk ambao aliletea mchele kilo 5 kwa kila nyumba, mchele kilo 5 na unga wa bandali yenye kufika kilo 5 pia sukari kilo 5 na mkebe wa Cowboy. Alhamdulillah tumeweza kuwafikishia mayatima wote 16 ambao tunaowajua hapa mtaani kwetu Baghani, na alhamdulillah kuna wengine ambao pia tuliweza tabarukia ambao kidogo walikuwa nje ya Baghani. Kwao wamefurahi, wameshukuru kwa ile tabaruki yenu mliotoa. Kwa hawa waliotoa wenye maziwa washukuru, na wenye kutoa pia ration wanashukuru. Wanaombea dua kila siku, na nyinyi inshallah waondolee shida zenu zote mliokuwa nazo, awafungulie milango ya kheri. Na sijui ustad, kuna challenges zozote ambazo tuwapata?
Challenge ni kuhusu swala zima la wengi katika muhtajina huwa wanalalamika, kwa nini mbona hamtusaidii, na hususan vile unavyotuona namna tunavyogawa kile chakula. Pamoja na kutowaambia kwa chakula hiki cha mayatima, lakini hawatuelewi. Manake tumezungumza mara nyingi tukisema ya kwamba kila mkituona sisi yani tunasaidia, basi msaada ule huwa tunasaidia kulingamana na wale wanaotutuma, wale wanaotutumia zile amana.
Tayeb.
Lakini wallahi ni kuwa mpaka sasa tumechoka kujibu simu, tumechoka kujibu message. Hivi jana nimejaribu kuzungumza na watu mbalimbali ambao kwamba kupitia WhatsApp nikijaribu kuwafahamisha, mbona mwasema kuwa hamna uwezo wa kusaidia kwa hivi sasa, lakini mbona tuwaona kwenye YouTube mwasaidia?
Tayeb, tayeb.
Kile tunachokisaidia ni kwa sababu tumetumiwa.
Ndugu zangu ambao kwamba mnaoweza kututazama sisi kama AQ with Youth project ambao kwamba sisi tunaifanya ya Lisha Ulishwe. Alhamdulillah, kama video ya awali za nyuma mbili zilizopita niliweza kuzungumza ya kwamba tunataka kuzidi kukithirisha kazi kama hii izidi kuendelea kupanuka, na alhamdulillah Wapenzi watazamaji, mumeweza kusikiza vyema kabisa katika jinsi tunavyotaka sisi kuifanya AQ with Youth na hii program ya Lisha Ulishwe izidi kupanuka na kuendelea. Langu kubwa ni kuwa tunataka kuzidi kuhimiza nyinyi ndugu zetu ambao kwamba mnatutazama, mzidi kukithirisha kutoa. Jieke wewe katika hali kama hii, umeweza kufariki na ukawa ni mwenye kuacha watoto nyuma, watoto takriban 3, watoto 5, na hali ya kwamba kuweza kuwekea mikakati mizuri ya kuwa wataketi na kula na kuishi na furaha. Kumbuka umekwenda mbele za haki, watoto wako wako katika hali au sampuli gani? Wakumbuke ndugu ambao kwamba wameweza kuacha watoto wao, watoto ambao kwamba hawajui lishe wataipata vipi, watoto ambao kwamba hawajui watakaa kwenye makazi gani, nyumba ya kuweza kujistiri. Kwa wale waliofikiwa kukaa kwenye nyumba lakini bado wana tabu ya kula. Kula ni tabu mno sana kwa ndugu zetu ambao kwamba ni mayatima. Insha Allah, katika video kama hii mnaweza kuisikiza kwa makini. Chukua kiatu kiweke ukivae wewe ambaye kwamba unaona kwamba kutoa kwako itakuwa ni bora. Insha Allah uwafikiwe kuweza kutoa. Shukran.
Sawa.
Chairman, haya insha Allah.
Utakuwa tutarajia basi kila inshallah takavyo atakuwa
Inshallah. Kila wakipata watakuwa wakija, kama ni weekly, ni monthly, wakipata wataleta.
wazi basi.